Mnajua kwamba matendo makuu ya Mungu yanachukua sura mbalimbali. Matendo ya haki, matendo ya ukweli, matendo ya imani, matendo ya huruma, matendo ya upendo. Hizo ni lugha mbalimbali za wale wanaomshuhudia Kristo. Nasi tunaitwa tuongee lugha hizo, tuongee lugha ya upendo, tuongee lugha ya huruma, tuongee lugha ya haki, tuongee lugha inayosema yote ambayo ni mema na matakatifu mbele ya Mungu. Na lugha hiyo sio ngumu kueleweka. Na ndiyo maana wale waliowasikia mitume, licha ya lugha zao wenyewe mbalimbali, waliwaelewa. Hata leo Wakristo tukiongea lugha zinazozungumza matendo makuu ya Mungu, walimwengu wataelewa, walimwengu wataguswa, walimwengu watavutwa kwa Yesu. Lakini katika maisha yetu inawezekana hapa na pale tukawa wadhaifu, tukawa waregevu, tukarudi nyuma. Leo tunazindua sinodi ya maaskofu ambayo imeitwa na Baba Mtakatifu, na tunaizindua kwa ngazi ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sinodi hii ambayo kauli mbiu yake ni hii: Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari, ni fursa nyingine ya kutukumbusha yale ambayo yanatupasa. Kama Wakristo tumeenea katika parokia mbalimbali, parokia 138 za Dar es Salaam. Pia kama Wakristo tuko watu wa jinsia mbalimbali, watu wa makabila mbalimbali, watu wa umri mbalimbali, watu wa mitazamo na misimamo mbalimbali, lakini wote tujitambue kuwa watoto wa Mungu, tujitambue kuwa wana kanisa, tujitambue kuwa viungo vya mwili wa Kristo ambaye ni kichwa chetu. Sinodi hii, ndugu zangu, inatualika kwanza tuvumbue uhalisia wetu kama wanakanisa, tuvumbue wito wetu kama wanakanisa, na kwa umoja na mshikamano tuitangaze Injili.